Umetuambia sasa ukaenda umefanya darasa la saba thanawi.
Ndio, naam, naam, naam.
Sasa tuingie thanawi sasa. Thanawi, maisha ya thanawi ilikuwaje pale umesoma Kisauni?
Ndio, ilikuwa maisha ni ya Kisauni zamani tuliposoma sisi, ilikuwa ndio mwanzo. Mimi ni grupu ya pili ile katika Fauju Thani katika kutakharaji pale Kisauni.
Mwanafunzi wa kwanza.
Ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni maisha magumu sana. Nakumbuka tukisoma Ramadhan tulivyozoea nyumbani, na ile Ramadhani ya kwanza kunipata kule ilikuwa ni mtihani mkubwa. Jioni mnapewa chai ya rangi ile nakumbuka, na maamri matatu, alafu paka daku mnakula sima na maharage. Sasa kitu ambacho tumezoea Ramadhani nyumbani mapochopocho.
Mapochopocho.
Sasa ilikuwa ni mtihani, na kwangu ilikuwa si rahisi kusoma pia, ila ni hiyo taufiki ya Allah na uliulekeza moyo wangu, maanake nilisoma katika dhurufu saba, hali ngumu. Mimi nakumbuka nikitoka kule Ngomeni napewa tiketi nishakatwa ya basi na wenzangu tukifika kule inakuwa jioni, pengine karibu saa 1. Wenzangu wanaenda mpaka stendi, wanaingia town, wanachukua matatu, wanaenda Kisauni. Mimi sina shilingi hata 5 ya kwenda kupanda matatu. Nashuka sehemu VOK, wakati huo msitu, napiga mguu. Nikifika siku ile day one nalala na njaa, manake ukifika dining ishafungwa, hakuna sehemu tu, wapishi washaenda. Sasa wewe waenda, wajua leo mimi ndo naanza. Kinyume cha watu labda baada ya mwezi ndo pocket money itaisha, lakini wewe huna hata ile ya kuanzia. Kwa hivyo alikuwa ni maisha ya kujitolea sana, lakini alhamdulillah pia yalinijenga hivyo hivyo. Nakumbuka nilipata tatizo pia za ulcers hizi, siwezi kula maharage nini. Sasa nikifulia wenzangu nguo ndio nikipata pesa nikinunua maziwa pale, yakinisaidia ikiwa kama chakula changu, nakula ugali na wengine ndio pate pesa ambayo ukinunua maziwa ndio pengine ukule na ugali na maziwa, vitu kama hivyo.
So kwa unafulia wanafunzi wengine nguo ndio upate kitu.
Hayakuwa maisha rahisi, lakini alhamdulillah, malengo yakiwa mazuri, nia, basi Allah tabaraka wa taala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subula. Ukitoa bidii Allah atakufikisha kwenye lengo lako. Na hasa vile ilikuwa hamu yangu yote mimi nisome niweze kwenda kumshughulikia mamangu. Hiyo ndio ilikuwa yani kubwa hilo.
Lengo lako kubwa.
Na kweli nakumbuka nikimaliza kusoma tu nilipata kazi miezi 3, nikaomba loan pale, nikawaeleza lile tatizo langu, na basi wale wakanihurumia, wakanipa pesa. Mimi nazaliwa peke yangu. Mama baada ya kumleta kufanyiwa uchunguzi lazima afanye operation kubwa. Mimi ni mtoto wa kiume, nitamhudumia vipi? Ikabidi niwe na fikra sasa nioe, nipate mtu ambaye ataweza kushughulikia mama. Kwa hivyo sikuchukua muda, baada ya kuingia kazini haikufika miezi 4 hivi nikaoa, na baada ya wiki 2 ikawa honeymoon yetu ni kumtibu mama. Alhamdulillah. Tukaenda tukamtibu, alhamdulillah. Mpaka leo niko na mama. Kwa hivyo hilo lilinifanya niwe na bidii zaidi nisome, pamoja na zile shida nilikuwa sizioni kwa yale malengo ambayo yako usoni.
Sheikh, mimi na maswali mengi na kwa kutokana na hiyo na maswali ya ingine haukujisikia ku give up au kujisikia kukata tamaa, lakini sana ningependa unieleze wakati umesoma, umechukua hiyo loan, hujamuona mama muda mrefu, wakati huo hakuna simu ati utampigia simu umwambie mama unaendeleaje.
Naam. Ndio.
Wakati ulitoka ukaenda ukamuona mama mara ya kwanza, umekuwa mtu mzima, umekuwa kijana barobaro, umekuja, hiyo mama alipokuona, ulipomuona, alikuwa labda tabasamu ama sura yake ilikuwa vipi? Hebu jaribu kutueleza Sheikh.
Wallahi hicho ni kipindi kigumu, hata sasa hivi ukikieleza kinakupa huzuni zaidi, manake ni ile furaha ya sijui, kuna ile furaha saa nyingine ya machozi ndio ilikuweko.
Na ya machozi, naam.
Na maskini mama alivyokuwa, hata nakumbuka ametoka theater. Unajua mtu akiingizwa theater huwa akizungumzishwa, zamani ilikuwa ni ile alazo yapotezwe fahamu, alafu sasa pale wakimuuliza maswali.
Naam.
Sasa ametoka theater ameanza kupata fahamu. Nakumbuka ni mnasaidiana na yule nasi, tumebeba ile Twasukuma ile kitanda twapeleka kwa wodi. Ameanza kupata fahamu, arudia yale maneno aliyasema kule akiwa theater, anapoteza fahamu. Asema mimi namtesa mwanangu mdogo, ninamsumbua.
Subhanallah. Yeye kwa roho yake anaona anakusumbua, na wewe maisha yako yote umeng'ang'ana
Sasa ndio. Ndio. Sasa hayo maneno wallahi yalinipa moyo sana kumwona yeye ndiye aumia, yeye ndiye mgonjwa, yuko kwenye kutibiwa yeye, na yeye bado anifikiria mimi nateseka.
na unateseka.
Kwa hivyo ilikuwa ni hali nzito, lakini ilikuwa ni ya furaha kwangu kwa sababu naona ile malengo yangu yametimia.